Na popote Yesu alienda alitenda mema. Mwambie Yesu, maisha yangu inakulilia, maisha yangu Yesu inakutamani. Nyumba yako yaweza ikawa inaonekana haina amani, yaweza ikawa uko hapo umefika mwisho. Mwambie Mungu nisaidie, mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nipiganie. Vita vyako peana kwa Mungu. Mungu ndiye alikutana na mtu alikuwa ametupiwa roho ya kutoka kwake, aliishi makaburini usiku na mchana, alipiga kelele, alikatakata mwili wake, alilia usiku na mchana, akitoka makaburini akienda kwa mlima. Lakini alipomuona Yesu, Mark chapter 5 verse 6, alipomuona Yesu alikimbia, akaanguka, akamsujudu Yesu. Mapepo iliyokuwa imemkalia ikaondoka. Leo nasema chochote kimekukalia kinakwenda kuondoka. Inulia shujaa wa msalaba Yesu mikono, mwambie shujaa wa msalaba nisaidie. Oh, shalabagada, shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu wangu.
Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
Shujaa,
Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
shujaa ni Yesu peke yake, umeinuliwa. Imba shujaa,
Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
shujaa ni Yesu, umeinuliwa hapa Kahawa. Shujaa,
Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
shujaa, umeinuliwa juu Yesu. Mwinulie Yesu mikono, muombe tu Yesu. Mimina moyo wako mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Yesu nisaidie, mwambie niwezeshe Bwana. My God and my Father, nashika mateka mkuu wa anga yakawa Kebumbu, ninashika mateka kila maroho inaokandamiza watu eneo hili. Ninatangaza moto ulao upenye kila kona ya mji huu. Ninavuruga sasa, ninashika mateka roho za majini na uchawi. Ninaondoa hizo madhabahu kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Raba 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 shota labagadea repe repe ketarabagada. Jesus, mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nisaidie, mwambie nishike mkono Yesu, nishike mkono. Mwimbaji akasema safari ya imani, akasema ni ngumu sana, mawimbi ni makali, lakini akasema nishike mkono nisizame. Mawimbi ni mengi, mawimbi ya maisha ni mengi. Every corner, every corner, watu wanalia, watu wanateseka, wanauliza ni nani atakayewasaidia. Wamama wanalia, wazee wanalia.
Yako salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga
Mwambie Yesu nishike mkono nisizame. Mataraposhalabagada.
Yako, mwambie Yesu, nisaidie, niongoze kwa kila hatua, nikuone.
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike hapo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanizonga kuniangamiza.
Rapa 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 kata rapa gada repe repe keta rapa gada. Ninabomoa hiyo madhabahu, ninaondoa hizo vizingiti vya Ashera, ninatangaza moto ulao. I command every evil mountain to be flattened in the name of Jesus.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Let every poison katika ulimwengu wa kiroho iondolewe katika jina la Yesu Kristo. Rapashorabagada repeketa rabagada, mikono ikiwa juu. Nataka tuombe ni kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Tumwambie Bwana tuongoze kama Wakenya. Mwaka ujao ni uchaguzi, mwambie Bwana ongoza Kenya katika direction ile unataka. Guide us, my Father. Protect our children. Rapo shakalabagada. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Maisha yangu Yesu inakutegemea wewe. Maisha ya Wakenya inakutegemea wewe. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Bwana Yesu twakupenda. Bwana Yesu tunakupenda. Unastahili Bwana, unastahili
Unastahili we, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
unastahili Yesu,
Baba, unastahili we, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Yesu mwema. Wakenya wamesema
Baba, unastahili we, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Yesu, watoto wanasema
Baba, unastahili we, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Baba, Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Watu wote tuimbe.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Yesu, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Oh, mwinulie Bwana mikono yako juu, mwambie Baba, fadhili zako ni za milele. Wewe umetukuka Yesu, unastahili kuabudiwa. Unapotubariki Bwana, kumbuka mwenye uwanja huu alipeana na akasema tumuombee. Wajua moyo wake, wajua moyo wa kila mmoja. Baba, bariki watu wote walioingia na watakaofika, uwainulie viwango katika maisha. Father, in the name of Jesus, ninaharibu na kusambaratiza mipango yote ya adui jioni ya leo. Uwanja huu Bwana tumeuweka wakfu ni kwa ajili ya ibada. Miaka mingi imepita, uwanja umekuwa hapa. Watu wengi wamefanya mambo ambayo hayakufurahishi. Labda hata kuna watu walidhulumiwa mahali hapa, labda kuna watu waliibiwa mahali hapa. Tunautakaza uwanja huu tunapoutumia Bwana, kubali tu yawe madhabahu yako hapa leo na ukajitukuze mahali hapa. Ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana Yesu tumeomba Na hata tumeamini, na kila mtu aseme amen. Inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Salimia watu wawili watatu, wakaribishe kwa mkutano huu wa Injili na uambie ya kwamba Yesu anawapenda. Ambia jirani, Yesu anakupenda. Unaweza ukachagua mahali utaishi, unaweza ukachagua gari, unaweza ukachagua shamba, lakini huwezi chagua jirani. Mwambie jirani, nafurahia kukaa na wewe. Nimeokoka, nampenda Yesu. Kanisa letu linaitwa Kingdom Evangelical Christian Church. Ukitokea hapa tu ukiingia kwa highway ya kuteremka town, unaangalia opposite, kuna cathedral kubwa iko hapo. Ukiwa upande huu unaiona iko phase 2 hapo nyuma ya Tropical. Hapo ndio tunaabudia Mungu, na ninashukuru Mungu kwa kunilinda na kuniokoa. Na niseme ya kwamba tuko hapa leo, kesho na Jumapili. Na kwa hizo siku tatu ambazo takuwa hapa, kuna watu Mungu ametumana kwao. Yeze ikawa ni wewe hujaokoka, yeze ikawa ni wewe umeokoka. Maana Mungu anapotumana huwa anatumana akiwa na sababu. Kuna mtu mgonjwa, Mungu ametumana. Kuna mtu amesongwa na msongo wa mawazo, Mungu ametumana. Kuna mtu amefika mwisho, Mungu ametumana. Ambia jirani, Mungu ametumana kwako leo. Ambia mtu, Mungu ametumana kwako. Watu wa Kanairo, Mungu awabariki sana. Wengi walipoona kahawa walifikiria ni ile ya Nairobi. Tuko na kahawa Tharaka Nithi, kwa hivyo tunakuja Nairobi, tunakuja very soon. Lakini hii kahawa si ya Nairobi. Wengi wameulizia, lakini hatuko Nairobi, tuko hapa Tharaka Nithi County, na tunashukuru Mungu kwa wema wake. Nataka kuongea ujumbe ambao unasema God has not rejected you. Mungu, God has not rejected you. Mungu hajakukataa. Ambia jirani, Mungu hajakukataa. Salimia watu wawili watatu, waambie Mungu hajakukataa. Na Mungu hawezi akamtupa mtu. Nimekuja niongee na mtu ambaye amefika mahali anaona kana kwamba Mungu amemtupa. Nikwambie wewe ndio unaweza ukaenda mbali na Mungu, lakini Mungu huwa hatembei. Mungu ako kila mahali, Mungu ni roho, na Mungu hawezi akamtupa mtu, lakini mtu anaweza akaondoka akakaa mbali na Mungu kimawazo, kitabia, na anaweza akaenda mbali na Mungu pia kwa sababu ya wale anaokaa na wao. Hakuna mtu ni mbaya dunia hii, hakuna mtu ni mbaya, lakini huwa mtu anafanyika evil person anapokutana na watu waovu. Mama huyo unasema mke wako ni mbaya, alikuwa mzuri mpaka ile siku alikutana na mtu aliye na roho ya shetani ndani yake na akamtoa katika fikira zake, akaanza kuwasha kishetani. Na ndiyo sababu tuko hapa siku ya leo ili tugeuze mawazo yale yamegeuzwa na wanadamu walio na maroho ya kishetani, tuwageuze waanze kufikiria vile Mungu anataka, tuwageuze wafikirie vile Yesu anataka. Ambia mtu, lazima watu wageuke hapa leo na kesho na Jumapili, lazima watu wageuke, lazima watu waponywe, lazima watu wafunguliwe. Ninaongea na mtu aliyefungwa mawazo yake, mtu ambaye shetani amemshika nyara, niseme aanze kuachiliwa. Kunao wanaisikia hii sauti lakini anasema siwezi hata karibia. Nasema kuanzia leo utaanza kukaribia. Tuna komandi mioyo iliyofungwa, watu waliosetwa na ndui ndiye waangamize, ndiye wapeleke jehanamu. Ninaongea na manyumba inayozunguka area hii, ninaongea na kila kiumbe, natangaza masaa yako ya kumrudia Yesu yamefika. Yesu ukiona ametumana, huwa anatumana akiwa analenga kupata Mtu. Yesu yuko hapa, anatafuta roho yako. Yesu hajasafiri, yuko bado. Ninaongea ujumbe huu leo nikisema Mungu hawezi akamtupa mtu milele. Ninasema na wewe ambao unaona kama umetupwa, Yesu hawezi akamtupa mtu milele. Ni wewe unaona kama hakupendi, lakini anakupenda. Inua mikono, pigia Yesu makofi. Sema hii makofi ni ya Yesu. Makofi yeye. Haleluya, makofi. Haleluya. Lamentation au Maombolezo, kitabu ambacho kiliandikwa wakati wana wa Israeli walikuwa na huzuni baada ya wao kuharibiwa kwa sababu ya dhambi. Kitabu cha Lamentation 3 mstari ule wa 31 inasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Ambia mwenzako, Mungu hawezi akatupa watu wake. Watu wa Mungu wakaingia kwa Farao. Farao akaona kama Mungu amewatupa, lakini finally Farao alirealize that Mungu hajatupa watu wake. Maana Mungu aliyewaachilia kwa mikono ya Farao alituma Moses tena aende awatoe. Mungu ambaye alikuweko hata wakati uli backslide na ukaona asiivu Mungu hakupendi, na shetani akaona ni kana kwamba Mungu amekutupa. Amenituma hapa leo nije nikuambie Mungu hajakutupa. Amenituma nije nikuambie ni masaa ya kurudi kwa Mungu, ni masaa ya kurundia Mungu tena, ni masaa ya kutafuta Mungu, ni masaa ya kuomba Mungu akupiganie. Ninatangaza kwa nguvu na mamlaka ambayo Yesu amepeana ya kwamba ni wewe Mungu anatafuta, ya kwamba ni wewe Yesu anataka. Huu mkutano sio wa Kamau, ni wa Njoroge. Huu mkutano si wa Njoroge, ni wa Kamau. Huu mkutano si wa neighbor, ni wako. Huu mkutano ni wa neighbor, yanasema ni wa kila mtu. Ambia mwenzako hii ni ya kila mtu. Mwambie hii ni ya kila mtu. Mark chapter 5 tutaunganiza na huu mstari. Mark chapter 5, Marko Mtakatifu 5 mstari ule wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Verse 6, nataka usikize huu mstari na uweke mahali unawekanga vitu serious. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudu, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Leo na kesho mapepo itatezeka na ishaanza kutezeka. Nasema mashetani ishaanza kutezeka, na moto huu uendelee kuwateza wafuga majini. Moto huu uendelee kuteza mapepo ambao mwezi wa 8 huwa inainuka kusababisha maajali. Tunaombea barabara zetu hazitakuwa na mikaza, hazitakuwa na accidents. Mungu alinde watu wetu. Biblia inatuambia kwamba kwa kuwa Mungu hatamtupa mtu milele. Na tumeona mtu mmoja aliishi makaburini, Jamaa huyu miaka yote aliyoishi aliishi akiwa na amani, lakini siku moja mapepo ikamwingia na ikamtoa kwa mke wake, ikamtoa kwa mume, ikamtoa kwa watu wao na ikampeleka makaburini. Aliishi pale makaburini. Biblia inatuambia alijikatakata mwili wake, in simple alijiumisha kwa nguvu zake. Kuna mtu yako na pesa, hiyo pesa anaitumia kujiumiza maini kupitia pombe. Kuna mtu ako na pesa anaitumia kujiumiza mwili wake kwa ukahaba. Kuna mtu ako na pesa anaitumia kufanya corruption chafu cha kila aina. Jamaa huyu Biblia inasema Yesu alipoingia ule mji wa Gerasi alikuta jamaa ambaye aliishi akiwa hana nguo. Yaani kuna watu hata leo wanaishi hawana nguo, lakini wanafikiria wako na nguo. Kuna watu wanaishi dunia hii wamefika mwisho, tunawaona wanaendelea, lakini kumbe wao washafika mwisho, safari yao haina mbele, wanasonga. Maana huyu jamaa Biblia inasema alikuwa na safari za kila siku, alitoka makaburini akaenda kwa milima. Kitu ingine alikuwa anafanya ni kupiga kelele. Kuna watu wanapiga makelele ambayo haina maana yeyote kwa maisha yao, lakini Biblia inasema ya kwamba wakati alimuona Yesu kwa mbali, akakimbilia Yesu. Ina maana the man was good, lakini kuna roho ilimuingia. Ninaongea na mtu akawa leo, nasema you are good person, lakini kuna roho imeingia ndani yako ikakudivert, ikakutoa kwa kutafuta Mungu, ikakutoa kwa imani ya Mungu na ikakupeleka kujiteza mwenyewe. Nimekuja niseme mahali Yesu amepewa nafasi, mateso huwa inafika mwisho. Mateso yako mama leo ifike mwisho. Mateso yako leo baba mwisho. Ninaongea na mtu aliyefika mwisho, mtu ambaye anasema man of God, ni kweli ninajaribu lakini sioni progress. This man every day alikuwa anasonga lakini no progress. Huyu jamaa aliishi akiwa anateseka. Upalindi ikija inamkuta, jua ikiingia inamkuta, mbu wanamtafuna usiku na mchana. Lakini mtu huyu watu wake walikuwa wamejaribu kumfunga kwa minyororo, ikashindikana. Wakaenda police post, wakaleta OCS akamfunga nazo pingu akakatakata. Mtu akipelekwa kwa ukoo kwa mwerega ishinde, apelekwe polisi awashinde, kotini isindikane, apelekwe Mathare isindikane, anaachiliwa. Lakini nashukuru Mungu kwa huyu aliyeachiliwa. Yesu anapoingilia, once the Lord steps in, na apewe nafasi, huwa anafungua mtu. Akamuona Yesu kwa mbali, akakimbilia Yesu, akaanguka kwake, akamsuyundu. Alipomsuyundu mashetani kaanza kupiga nduru, inamwambia Yesu, tunakujua. Unapotii neno la Mungu na unyenyekee, huwa inaondoka. Biblia inasema ya kwamba huyu jamaa alipoanguka miguuni mwa Yesu, yale mashetani ikaanza kutoroka. Ninasema leo nyenyekea mbele za Mungu, na ile roho imeishi na kunyanyaza inaondoka. Yeza ikawa uliambiwa uko na ugonjwa ambao haiwezi kapona. Juzi nimeona mtu amekuja amelazwa hospitali wiki moja na masiku, lakini hakupona, hata kutembea hangeweza. Alipoingia nikamwekelea mikono, ile udhaifu kaondoka. Huyu jamaa alikuwa amejaribiwa, alitibiwa ikashindikana, akafungwa akatandikwa ikashindikana. Kuna vita vya kiroho huwezi pigana kimwili. Wengine wenu leo hii uliambiwa na mtu utaona, na kweli umeanza kuona mambo, lakini unapigana kimwili. Acha vita ya kimwili, ingia vita ya kiroho. Ninaona Mungu akikutetea wewe unaosema sina mtu. Alikuta mtu katika John chapter 5 ambaye alimwambia hana mtu wa kumsaidia. I don't care, umefika mwisho na huna mtu.
Leo nimeleta mtu hapa anaitwa Yesu. Unapompa nafasi anabadilisha maisha yako. Unapompa Yesu nafasi, anasema ukinipa nafasi nitaingia ndani yako, nitakula na wewe. Ninaongea habari ya Yesu ambaye ndiyo daraja, daraja ya kutufikisha kwa Mungu. Hakuna aliyeinamia Yesu akabaki mtu wa kawaida. Haleluya. Hakuna aliyeinamia Yesu kwa haki akabaki mtu wa kawaida. Ni kweli dhoruba ni nyingi, ni kweli changamoto ziko, lakini katikati ya changamoto muone Yesu. Dhoruba ziko, whether you are born again or not, storms are there. Lakini hata kama ziko, usitoe macho yako kwa Yesu. The more unapigana nazo, fix your eyes to Christ. Macho yako yamwangalie Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Peter akaambiwa na Yesu, akamwambia kama ni wewe Yesu, niruhusu nitembee juu ya maji. Akamwambia Peter, kuja. Alipoanza kutembea akaona shida ile ilikuwa inawatatiza, akaona upepo, mawimbi yameinuka, akasema kwisha mimi. Akakata tamaa. Storms ziko, lakini isifanye utoe imani yako kwa Yesu. Fix your eyes to Jesus. Macho yako yaweke kwa Yesu. Huyu jamaa akamwinamia Yesu. Mashetani ikaanza kupiga kelele, inamwambia turuhusu tuingie kwa wale nguruwe. Yesu akamwambia ingia. Mapepo yote ikaondoka, ikaingia nguruwe maelfu kadhaa ikaangamia. Deliverance ya mtu mmoja ilisababisha nguruwe 2000 ikaangamia. Sina hasara kuja hapa kuokoke mtu au mtu asikie hili neno, maana ni mbegu. Sina hasara, maana ninajua ya kwamba mali Yesu yuko, watu wanawekwa huru. Haleluya! Jamaa alikuwa amebeba licho baraidhango, kwa neno la Yesu mapepo iliondoka ikaingia kwa nguruwe. Nguruwe ndio walikuwa kitega uchumi wao ule mji. The following day Yesu anapita anakula watu wamekaa kwa mpaka, akamkuta ule jamaa aliombea ameketi, amevaa nguo zake. Ukiokoka kuna restoration. Maandiko yanatuambia ya kwamba wakati alimuona Yesu akamuomba Yesu amfuate. Yesu akamwambia usinifuate, rudi nyumbani kwako ukawaambie watu wa jamaa zako ni mambo gani Mungu amekutendea. Akarudi akahubiri 10 city. This man was a great man, lakini alikuwa amefungwa. Ninajua destiny yako ni kubwa, licha ya kuwa hauoni mbele, leo utaona mbele, maana Yesu amenituma niseme let there be progress ionekane. Tumekuja kukumbia roho ingine ili ya mapepo tuitoe na usonge mbele kwa hii neema. Mtu aseme amina. Haleluya. Watu wa ule mji wakamsihi Yesu wakamwambia, tunakuomba usiingie kwa mipaka yetu. But the damage was too heavy. Ile tatizo lilikuwa kwa huo mji, kila mkulima alikuwa analia nguruwe, nguruwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Hey, ambia mwenzako Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Hapa Chuka Yesu yuko. Ambia jirani hapa Kahawa Yesu yuko. Yesu hajasafiri, yuko hapa, auona utukufu wake. Yesu hajasafiri,
Yuko hapa
Yesu akiwa hapa, lazima watu wafunguliwe.
Amen.
Lazima watu wafunguliwe.
Amen.
Lazima watu wapone. Sasa tuliona Lamentation verse 31 inasema, mahali tusoma chapter 3 verse 31 inasema God does not reject forever. Mungu hawezi akatupa mtu kabisa. Hata ikionekana kama umeachwa, Mungu ako na wewe. By the way, Mungu huwa hafanyi mambo vile watu wanafanya. Siku hizi mtu anaweza kuangalia kuchukie vile uko tu, naone ya kuwa hakuna mahali unaenda. Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa kinyume chetu? God mercy is greater than your past. Come back to him today. Huruma za Yesu ni nyingi kuliko hata yale yamepita, yale umepitia. Anakuita leo. Lamentation ambayo tulisoma, ambayo imetuongoza leo, iliandikwa na watu wakati walikuwa katika maombolezo, wakati walikuwa katika hali ya pain after Jerusalem was destroyed because of sin. Sasa hapo ndio watu wakawa wanalia, Jerusalem imeharibiwa, ukuta zimeanguka, watu wana mauchungu ndani yao, mateso, wanafanyizwa kazi ambayo hawakustahili kuifanya, kuni zao zikawa wanauziwa, maji wanauziwa. Katika chapter 5 Lamentation wanasema our fathers sinned they are no more. Baba zetu walitenda dhambi na wako, lakini sisi ndio tunaoteseka. Mstari ule chapter 5 verse 7 wanasema our fathers have sinned and are not, and we have bore their iniquities. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Today tuko hapa because the first Adam alikataa kutii maagizo ya Mungu na akakataliwa na Mungu na akawa rejected. Adamu akatoroka uwepo wa Mungu. Kuna mtu hapa ametoroka Mungu. Mungu anaongea na wewe, anakuambia wewe nitafute. Anaongea na wewe anakuambia okoka, lakini umeishi ukitafuta. Leo amekuja mtaa wako. Ambia mwenzako Yesu ameingia mtaa wako leo. Anakutafuta wewe. So neno linasema Adamu akawa anazunguka. Na ili ujue Mungu hawezi akamtupa mtu milele. Mungu na yeye anazunguka kwa bustani akitafuta mtu wake ambaye amepotea. Leo Yesu anakutafuta hata kama uko kwa nyumba, toka. Yesu ako mtaani. Yesu ako area. Salimia mtu mwambie Yesu ako area. Mwambie Yesu ako area hapa leo. Anakutafuta. Anakutafuta. Finally, Genesis chapter 3 verse 9. And God called Adam. Akamuuliza, where are you Adam? Akamuita Adamu, uko wapi? Jamaa anajificha. Anamwambia ninajificha sauti yako maana niko uchi. Unajua Mungu tu bado ndiye alimtengenezea kanguo ya ngozi ya kondoo. Si unaona Mungu anapenda mwanadamu. But the damage ilikuwa kubwa. Mungu akamake sure ameleta another Adam. Anaitwa Yesu Kristo. Na Yesu alikuja ili aweze kuturudisha katika relationship yetu na Mungu tena. Alikuja aturudishe katika fellowship. Alikuja ndio tuweze kujua how to worship God again.
Na kipindi hicho kuliabudiwa miungu. Ukiangalia kama Judges, kila mfalme alikuwa akiinua na backslide, anainuka na backslide. Yaani ilikuwa ni kipindi watu walikuwa wanajiamulia vile watafanya. Judges hawakuwa na mfalme wa kuwaongoza. Their kings were corrupt. Sasa Mungu akamleta Yesu. Na huyu Yesu leo yuko hapa. Macho ya nje unaweza usimuone, basi uwepo wake huko hapa. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Na uona,
Na uona, na uona utukufu wake.
Eti nini?
Na uona, na uona, na uona utukufu wake.
Pigia Yesu vigelegele. Na uona utukufu wa Yesu. Na uona utukufu wa Yesu.
Amen.
Na uona utukufu wa Yesu.
Amen.
Jesus is here.
Amen.
Yuko hapa. Yuko hapa Yesu. Salimia mtu mwambie yuko hapa. Sasa kuna kwenda kanisani na kuna kuokoka. Niulizie jirani, wewe umeokoka au ni kanisa huo unaenda? Uliza mtu, tunafanya uinjilisti sisi wote. Uliza mtu, wewe ni kanisa huo unaenda au umeokoka? Kama ni dini na shetani ana dini ye, wala dini sio njia ya uzima, na kuambia usijivune. Haleluya. Kama ni kusali na shetani anajua kuomba. Kuomba maombi ya mwenye dhambi hakuna mahali huwa inaenda. Because kila mtu siku hizi anajua kuomba. Unaenda prayer and fasting yet hujaokoka. Ukiondoa hizi pila kwa hii nyumba lazima iende chini. The more nyumba inaenda juu, pila zimeenda chini. Sasa wewe unataka kwenda juu lakini hujaanza na Yesu. Tumoja siku moja akaniambia, Pastor, just imagine nimetoka kuomba alafu ninanyongwa. Mpaka anza akaniambia, mpaka mtu wangu ananiuliza shida ni nini na vile umeomba. Nikamuuliza, je, kwani umeolewa? Akaniambia, hai Bishop, unajua mtu hawezi kaa hivyo. Mtu hawezi kaa hivyo pasi, mtu hawezi kaa hivyo. Nikamuuliza sasa, how do you expect mashetani katae kukunyonga? Kama hujaokoka acha kusumbuana na mapepo usiku. Lala. Na kama utaomba, omba maombi ya kushukuru Mungu, Baba asante kwa kunipatia afya na kunipatia chakula. Hiyo tu maombi simple. Unaonaje hujaokoka usiku unasema shetani na kushika mateka na achilia makombora? Unajitafutia shida. Alafu unamshika unasema shetani na kushika na kuweka chini ya miguu yangu. Mimi siwezi muweka chini ya miguu yangu. Neno la Mungu linasema na Mungu mwenyewe atamseta shetani chini ya miguu yako. Si wewe unamchukua unamuweka kwa miguu yako. Wakati moja nikawa kule Meru. Dada moja alikuwa hajaokoka lakini alikuwa anaenda church na alikuwa anakuja lunch hour. Mahali alikuwa tunahubiri. So akatoka akiwa, unajua ukiingia mahali Mungu yuko unatokanga ukiwa unajihisi uko fire fire fire. Sasa yeye akatoka akafika mahali akasema, akakuta watu wanaongea mambo ya majini, akasema hakuna majini, mkiipata muitume kwangu. Akafika kwake kwa duka, alikuwa tela, mtu wa kushona nguo. Akaingia. Alipoingia akaona ng'ombe imekuja kwa mlango, imeingia, ikaanza kufura, ikajaa, imembana kwa nyumba, anapiga nduru, sauti itoki. Wakati aliachiliwa, alichomoka mshale.
Usijaribu kuongea vitu kama hujui. Hiyo siku hizi ndio unakuta mtu amekula ugali ameshiba, anasema hakunanga mapepo, hakuna mashetani. Ziko my friend. Ndugu mmoja alikuwa mhubiri akaenda Murang'a. Na yeye alikuwa mhubiri lakini bado na yeye ana matatizo yake hajasimama vizuri. Kama wale wana wa Skeva walienda kutoa mapepo kwa Biblia. Mmoja alitoka akiwa naked. So huyo ndugu akaenda, kulikuwa na church ilikuwa ukianza kuhubiri unanyongwa. So yeye akawa amealikwa, akamwambia hiyo mashetani nikija nitadeal naye. Akaenda. Alipoenda akapewa maiki akaanza kunyongwa. Anaitia mke wa mchungaji anamwambia endelea. Anaitia pasi anamwambia endelea. Alituambia alishughulikiwa. So akatoka, alikuwa anauza spare, akakuja Meru. Akapangiza nyumba pale Makutano. So alikuwa anataka ajiandae ndiye akuje ibada tukimuombea. Ameoga akivaa nguo, akaona mtu ameingia, ameanza kumtoa boxer. Waling'ang'ana pale, anapiga nduru. Kule reception wakasikia mtu anapiga nduru, wakakuja, hawaoni pepo, wanaona mtu, wakasema ni kuomba anaomba. Na anasikia wanaongea lakini anajaribu kuambia si kuomba, sauti haitoki. Waling'ang'ana, saa 8 masaa ibada imeisha, ndio walimwachilia. Alikuja ameema. Acha vile unaenda kanisa kama unasukumwa, kuna watu ukimbia. Na ndio ukikuta mtu barabarani amekimbia, usimuulize una nini na kukimbisha, maana vitu zingine hazionekani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuelewane hapa leo. Kama hujaokoka, siongei habari ya kwenda church, naongea habari ya kuokoka. Maana kanisa ni mahali pa fellowship, lakini wokovu ni personal. Wewe mwenyewe umejuana na Yesu. Uliza jirani kama ameokoka. Na andaa roho ya mtu ni kwa ajili ya kumpokea Yesu. Na andaa roho ya mtu, maana ukimkubalia Yesu aingie ndani yako. Kuna miaka tulijifanya tunajua sana. Kuna miaka tulijiona sisi ndio kusema mtaani. Tulikuwa wabaya kuliko wewe, tulikuwa waovu kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, ndiye ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii dunia unakuta mlikuwa na mtu asubuhi, ukiangalia kwa social media unaona rest in peace. Watu wataongea uzuri wako, watu watakudecorate, wataongea. Hii area Mara kukawa na burial some years back, na huyo ndugu alikuwa jambazi, alikuwa mtu wa kunajizi watu. Alafu ikawa ameiaga dunia. Hakuna pastor area yake alikubali kuzika. Wakaaya preacher, wale briefcase preacher. Na akakuja na ikawa hiyo siku pastor ubiri kwanza, alafu speeches zifuate. Akadecorate yule mkono, akamdecorate, akamdecorate. Alafu chifu akasimama akasema tunashukuru Mungu kwa kuchukua huyu mkora. Akasema huyu jamaa amelepwa mama hii kijiji, ameangaiza watoto, tunashukuru amepumzika. Pastor anasikia kusweti tu kwa sababu za ukweli chifu ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Theologically every preacher anapoenda anatrainiwa ku comfort the family wakati wamepoteza mtu wao. Ndio unasikia anasema Mungu alitoa na Mungu ametoa. Yaani Mungu alipeana na Mungu amefanya nini? Amechukua. Lakini ndani yake anajua huyu mtu, hata family member wanajua huyu mtu. So ili familia hii anawa comfort. Anaongea anasema huyu mtu ako mbinguni, ako na Mungu. Lakini wengine tunaona, unajua huyu hakuna mahali ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka leo ukate kauli yako mapema mapema.
Amen.
Huku mtaani wanasema mapema ndio the best. Mapema the best. Peana maisha yako kwa Yesu.
Kuna watu umewapea wameurarua moyo wako. Mtu wa kwanza akaurarua. Mwanamke mmoja akakutana na Yesu kwa kisima, Msamaria. Alikuwa ameraruliwa moyo. Na alipoulizwa umeolewa, akasema sina mume. Akaambiwa umesema vizuri, maana hata huyo uko naye si wako. Aliishi ameraruliwa moyo wake na watu. Pea hiyo roho yako Yesu. Give your heart to Jesus. Inua mikono yako juu tuombe, tuabudu. Alafu tunapoabudu, wamba unasikia Yesu anaita, anaitana kwa masikio yako. Sauti ya Yesu unaweza ukaisikia peke yako na mtu mwingine asisikie. Mwambie Yesu, niko hapa. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Imba Baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Kila mtu anahitaji Yesu. Imba Baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba. Imba Baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Hey. Imba Yesu.
Yesu, mimi ninakuabudu.
Yesu. Imba Baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Imba Baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Mbele zako mwinamie Yesu.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Mikono
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
mbele zako,
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
mikono yangu.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Oh, imba Baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Imba Baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Mwema. Imba Baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba mwema.
Baba, mimi ninakuabudu.
Imba Baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Mbele zako.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Inua sauti yako, mwambie Baba na kuabudu. Yule mtu alianguka chini ya miguu ya Yesu, alianguka akamsujudu Yesu, alianguka akamsujudu Yesu, na mapepo ikaondoka, mashetani ikaondoka. Mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nisaidie, mwambie nishike mkono, nishike mkono Yesu. Shatalabagadagada. Tunakuabudu Mfalme, tunakuinua Yesu. Yesu unatawala, Yesu unatawala. Nguvu ya Mungu iko hapa. Ongea na Yesu ndani ya moyo wako, mwambie nisaidie, mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Korababo likatarabagadaga. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kuna nguvu ya Mungu imeshuka hapa leo. Watu wanakombolewa, watu wanafunguliwa. Receive, receive it, receive it. Nashika hiyo roho ya uchawi mateka, bomoka, achilia maisha ya huyu mama. Ninaombea huyu mtoto anayehangaizwa usiku akilala, hiyo roho imwachilie, ondoka. Moto uko juu yako, nasema moto ulao, nasema moto ulao. Oh, sharapagada. Asante Yesu, asante Yesu, unatawala, unatawala Yesu, Mfalme wa wafalme, unatawala. Shuka hapa, shuka utawale, shuka ubadilishe, shuka uinue watu wako. In Jesus' mighty name.